Usalama wameweza kukaa getini kuhakikisha kwamba wanaweza kulinda usalama ili kuweza kuepusha mtu yoyote na athari ambazo zinaweza kutokea. Mtazamaji wa TV, kama unavyoweza kujionea, hili ni athari ambazo watu wote wafanyabiashara hawako sawa kutokana na moto kuendelea. Kama unavyoona, huyu naye analia pembeni kabisa. Bwana, unaitwa nani? Pole pole sana, pole pole. Mtazamaji wa TV, mfanya biashara huyo akionyesha hisia zake baada ya kuona bidhaa zake zikiwa zinaungua, lakini jeshi la zimamoto na uokoaji wao wanaendelea na kazi yao ya kuhakikisha kwamba wanazima moto huu, na mpaka wanapoeleza kwa sasa gari zaidi ya 6 zimezunguka jengo na zinatarajiwa kurudi kuweza kuchukua gari zingine. Sasa mtazamaji wa TV, nipo na kamishna hapa wa jeshi la Scout, nao pia wameweza kufika kusaidiana na jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji kuhakikisha wanaokoa. Unaitwa nani?
Naitwa Faustin Magige, ni kamishna mkuu msaidizi wa Scout Tanzania.
Tuambie hali inavyoonekana ndani, vilio vya wafanyabiashara vinasikika, wategemee nini watu?
Yeah, tunajitahidi kufanya evacuation lakini kuna mwingiliano. Wafanyabiashara wamepanic, wanataka kuingia ndani na wataalamu wanataka kuzima moto. Kwa hiyo kumekuwa kuna mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaondoa wakae pembeni ili wataalamu wafanye kazi zao za kitaalamu.
Kwa hii hali ambapo kila mtu anashindwa kudhibiti hisia zake, unadhani inaweza kuleta athari gani na unashauri nini?
Athari inaweza kutokea kubwa kwa sababu inawezekana kuna mtu hapa alikuwa anataka kuingia ndani kwa lazima kwa kusema kwamba anataka kwenda kusaidia kuvunja kioo, lakini tulichokifanya tumeweza kumdhibiti. Kwa hiyo hii kiukweli inatufanya sisi.